Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi. Alwalidain. Ibadallah. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sina budi kukuhusieni kama vile ambavyo inatakiwa kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kitendo cha kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kitendo ambacho kitakufanya mimi na wewe kuweza kupata mafanikio yaliyo mazuri hapa duniani na kesho akhera. Ndugu zangu Waislamu, wazazi wawili ndio ufunguo wetu, wazazi wawili ndio nuru yetu, wazazi wawili ndio jicho letu mimi na wewe hapa duniani, ili kwa kuweza kupata mafanikio yaliyo mazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na inatakikana kwamba kila mmoja afahamu kwamba wazazi wana wajibu mkubwa juu ya watoto wao kuweza kufanyiwa yaliyo mazuri. Wanatakikana kuweza kuhifadhiwa na kutunzwa na kufanyiwa yale yaliyokuwa mazuri, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, kwamba ameshahukumu Mola wako kwamba alla ta'budu illa iyyahu, kwamba asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa bil walidayni ihsana, lakini na wazazi wako wawili wanatakikana kwamba uwafanyie ihsana, uwafanyie wema, kwa sababu kwamba ya kufanyiwa wema wazazi wako wawili ndiyo mafanikio ya hapa duniani na kesho tendako. Huwezi ukaipata pepo ikiwa kwamba hutoweza kuwafanyia wema wazazi wako, kwa sababu katika miongoni mwa watu walioharamishiwa pepo, kwamba tuelewe kwamba katika watu wa aina tatu, na vile vile kwamba mwenye kuwaasi wazazi wake wawili, basi mtu huyu vile vile kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba ameharamishiwa pepo. Sasa inatakikana kwamba ili iwe pepo ni halali kwako wewe ndugu yangu Muislamu, inatakikana kwamba uwafanyie wema wazazi wako wawili. Ikiwa ameshatangulia, basi pia yule aliyebakia pia mfanyie wema, na vile vile utakapomfanyia wema uelewe kwamba hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi yake kwamba man asbaha muti'an lillah fi walidayhi asbaha lahu babani maftuhani fil janna, kwamba yoyote yule atakayepambaukiwa akiwa katika toa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kupitia wazazi wake, basi asbaha lahu babani maftuhani min aljanna, kwamba mtu huyu bila shaka kwamba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ataikuta milango miwili ya pepo imefunguliwa. Inatakikana kwamba yeye apite tu, kwamba aingie katika milango miwili hiyo, ataingia katika ule mlango ambao yeye anauhitaji. Sasa mtu huyu kwamba yeye yuko katika taa ya kumtii au ya kuwatii wazazi wake, ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kupitia wazazi wake, basi ndio maana kwamba mtu huyu ataikuta milango miwili ya pepo imefunguliwa, mtu huyu kwamba yeye aingie tu, kwamba aingie katika pepo. Lakini kwamba ikiwa kwamba tayari mmoja ameshatangulia, lakini sasa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatwambia kwamba wa in kana wahidan fawahid, ikiwa kwamba una mzazi mmoja na mzazi huyu kwamba wewe unamfanyia wema, basi utakuta mlango mmoja umeshafunguliwa kwamba wewe uingie tu moja kwa moja. Lakini sasa kwamba ikiwa una wazazi wawili na unawafanyia wema vile ambavyo inatakikana, basi utaikuta milango miwili imefunguliwa, utaingia kupitia mlango mmoja katika pepo. Lakini kwamba wewe ikiwa una mzazi mmoja na mmoja ameshatangulia, sasa huyu aliyebakia kwamba ikiwa unakaa naye vizuri na unamfanyia wema kama inavyotakikana, basi leo kwamba utakuta mlango mmoja umefunguliwa, wewe unaingia tu katika pepo. Lakini kinyume chake sasa, huyu yuko katika taa ya kuwatii wazazi wake, Lakini kinyume chake kwa yule ambaye mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu kupitia wazazi wake wawili, waman amsa asiyan lillahi fi walidayhi, kwamba yeyote yule kwamba ambaye atakayefikwa na jioni akiwa amemwasi Mwenyezi Mungu kupitia wazazi wake wawili, kwamba wazazi hao ikiwa kwamba yeye hawafanyii ihsan, kwamba wema hawafanyii, anawadharau, anawapuuza, anafanya yale yoyote yeye mwenyewe anayojitakia, basi bila shaka kwamba watu hawa, mtu wa aina hii kwamba itakuwa ni kinyume chake, kwamba asbaha lahu babani maftuhani minan nar, kwamba ataikuta milango miwili ya moto kwamba imefunguliwa, yeye atapita tu na kuingia katika moto. Lakini pia vile vile kwamba kinyume chake akiwa ana mzazi mmoja pia, basi bila shaka kwamba mtu huyu kwamba pia ataukuta mlango mmoja wa moto umefunguliwa, kosa kwamba yeye hawezi amfanyii wema mzazi wake. Sasa elewa kwamba ndugu yangu Muislamu, ikiwa kwamba wazazi wako wawili unawapuuza, unawadharau, kisa tu cha kumjali mke wako, unaogopa kwamba wewe mke wako asije akakununia, elewa unakosa fadhila kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kwamba wewe unaogopa machukivu tu ya mke wako, elewa ya kwamba hata mzazi wako alipata tabu kama anavyopata mke wako wakati anapobeba ujauzito. Kwa tabu unayohisi kwamba anaipata mke wako, basi elewa na tabu ile ile alipata mama yako mzazi kwamba wakati wewe alipokwisha kuibeba hiyo mimba. Sasa ikiwa kwamba wewe unamdharau, basi elewa kwamba huna mafanikio, hutopata mafanikio yoyote na pepo itakuwa ni haramu juu yako, isipokuwa kwamba wewe moja kwa moja utaingia katika moto. Sasa ndugu yangu Muislamu, pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akatwambia kwamba tumwabudu yeye na wala tusimshirikishe na kitu chochote, lakini pia akatwambia kwamba wabilwalidaini ihsana, na wazazi wako wawili wafanyie ihsana, wafanyie wema. Wangapi tunawadharau wazazi wetu leo? Kwamba wewe katika nyumba yako umeweka kipondo pembeni cha chakula, lakini mzazi wako analala hali ya kuwa ana njaa. Akikwambia kwamba leo sijapata chochote, wewe ndo kabisa unamjali, unamwambia huna kitu, kumbe tayari kwako wewe nyumbani kwako umeshaacha, ili mradi tu kwamba mke wako asije akalala na njaa pamoja na watoto wako, utakuwa na jukumu kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu zangu Waislamu, ikiwa kwamba wewe ndugu yangu Muislamu una tabia hii ya kumdharau wa kuwadharau wazazi wako, ima baba yako au mama yako mzazi, basi elewa ya kwamba ndugu yangu Muislamu utakuwa na jukumu kubwa. Usipende kwamba kutaka kwamba kuwaridhisha wazazi wako, kumridhisha mke wako pamoja na watoto wako. Kwanza cha kwanza ushapata chochote kwamba kumbuka wazazi wako. Ikiwa kwamba wewe unapangilia kwa moja kwa moja nyumbani kwako, utakuwa unapata hasara. Elewa kwamba pepo yako iko katika nyayo za wazazi wako, haiko katika upande wa mke wako. Sasa lazima kwamba wewe unatakikana kwamba unyenyekee zaidi kwa upande wa wazazi, sio upande wa mke, kwa sababu mwenye haki zaidi kwamba mume kwamba ana haki zaidi kwa wazazi wake na sio kwa mke wake. Tukumbuke wazazi wetu jamani, tunakaa katika mitaa lakini wazazi wetu hatuwakumbuki, tunawatupa wengine, tunatayari kwamba tunawaambia kwamba ni wachawi. Ikiwa kwamba wewe mzazi wako ni mchawi toka udogoni, kwa nini asikuue? Kisa tu kwamba tunawaelekeza wake zetu kwamba mama yako mchawi au baba yako mchawi, mimi hapa sitaki kukaa, nihamishe. Ndugu yangu Muislamu, tunakwenda wapi na umejiandalia nini? Sasa ikiwa kwamba wewe hujajitambua kwamba unachokifanya, basi kuanzia leo kitafakari kwamba kaa chini na fikiria kile unachokifanya kwamba ni sawa au sio sawa. Ikiwa sio sawa, basi elekea upande unaohisi kwamba huu ndio sahihi kwa mujibu.